Sasa hivi ukiwaangalia vijana wengi hasasa kwenye muziki au niseme tasnia ya burudani kiujumla kibongobongo, utakuja kugundua kwamba wana muonekano fulani hivi wa kufanana. Utaona wana rocks fulani hivi kama Wamarekani wanakuja wanakataa. Ukiona S2kizzy, ukimwona Marioo, ukimwona Chino Kid, lakini pia Biggie, namzungumzia Diamond Platnumz, mpaka wakaanza kumuita Quavo. Sasa aliyehusika kwenye muonekano wa Biggie na hao wengine wengi ambao wanaonekana na mionekano hiyo ni ndugu yangu hapa anaitwa Abu Kiz. So leo tumepiga tour yetu mpaka saluni kwake, tunataka tujue mawili matatu, alianzaje kufanya kazi na wasanii hasa hasa Diamond Platnumz. Abu, mambo vipi?
Safi dada.
Unapoteza tena nuru wakati nimekukuta una vibe.
Sasa unajua interview hizi, sisi unajua mimi sijazoea, kwa hiyo inakuwaga kidogo mushkeli kidogo.
No, usiogope bana, haya mambo ya kawaida kwenye kazi yako.
Yeah.
By the way, mbona wewe unawaweka watu dreadlocks na nini, alafu wewe nywele zako ziko kawaida? What's wrong?
It's normal kwa sababu sio kila mtu ambaye ana dread anajua kutengeneza dread.
Oh, yeah?
Kuna watu wengine wana dread lakini hawawezi. So sio kama lazima na mimi niweke. Mimi na perception zangu, mimi mwenyewe na vitu vyangu mwenyewe nataka kufanya according to the hairstyle zangu ambazo nimepangilia. Kwa sasa hivi nipo tu normal, lakini baadaye nita change.
Hivi mtu akitaka kufanya kazi na wewe, amna ajipange kwa shilingi ngapi?
Inategemea na service anayotaka.
Rasta mimi nasema.
Kwa sababu services tofauti, kwa sababu kuna mtu mwingine anataka kuweka extension, kuna mtu mwingine anataka kuanza, kuna mtu mwingine anataka kuweka rangi, kwa perception zipo nyingi.
Kwa anayeanza?
Kwa anayeanza bei ni ya kawaida tu kama saluni nyingine.
Oh, yeah?
Unajua shida inakuja moja, sisi wengine tunaonekana tunafanya kazi na watu wakubwa kweli. Umeona? Watu wakubwa wanatulipa vizuri, maisha yetu yanaendelea vizuri, tunawashukuru pia katika tasnia hii ya entertainment pia. Lakini shida inakuja moja, watu wengi unakuta wanashindwa kuface kwa sababu anajua labda mimi bei a lot of money, lakini it's normal price kwa sababu ukija saluni utahudumiwa vile vile kama wateja wengine.
Bei zako. Oh, yeah?
Hivi kama unahitaji kufuatwa, utafuata principles za service ambayo unataka kufanya.
Okay. Wewe na Diamond, mtu akikuangalia saluni yako ilipo, definitely Diamond hajawahi kufika hapa, si ndio? Wewe huwa unamfuata.
Yeah, hajawahi kufika. Namfuataga siku zote.
Natamani kujua mlikutana vipi, yani connection ya wewe kufanya kazi na Diamond Platnumz, kusimamia masuala yake ya nywele yalianza vipi? Yani nani aliwakutanisha?
Ilikuwa last year, ilikuwa kama mwezi wa 12, mwezi wa 11 hivi, kwa sababu nilikuwa nipo kwenye share, nilikuwa na share na mtu saluni. Kwa hiyo sasa baadaye nikaona naweza kujitegemea mwenyewe kwa sababu nilikuwa nishaanza kuweka empire ya watu, watu wananisupport, nilikuwa na wateja. Kwa hiyo kipindi hicho ndio nilikuwa napambania masuala ya saluni, nilikuwa sina chochote, saluni yenyewe ilikuwa haina chochote, saluni ilikuwa ndogo tu. Umeona, lakini nimepambania, sasa hivi saluni ina kama miezi 6 kitu kama hicho.
Ukiwa peke yako?
Yeah, I'm fight alone, yani everything I do myself. Yeah. Kwa saluni yenyewe ilikuwa haina hata kiti, lakini sasa hivi nashukuru Mungu riziki zipo, tunafanya kazi na watu wanatusupport every day, kwa ndo ukipata hivi unaongeza hichi, unafanya hivi, unafanya hivi. Yeah.
So nani alikukutanisha na Diamond?
Kipindi hicho mwaka jana S2kizzy alikuwa anataka kuweka dreads. S2kizzy mimi ni kaka yangu, kwa hiyo ni ndugu yangu kabisa yani.
Kaka yako like ndugu yako au kaka?
Yani ndugu yangu kabisa wa damu.
Yaani kama mtoto wa mjomba au
Ni ndugu yangu kabisa wa damu.
kaka yako kabisa?
Ni kaka yangu kabisa, maana mimi natumia Bukizi. Ni kaka yangu. Ni kaka yangu.
Kwa hiyo hiyo Abu Kiz ni ya S2kizzy sasa.
Kwa Kizi ndo aliniambia bana nataka kuweka Salmin, Salmin.
Kwa Salmin ni kaka yako. Maana S2kizzy ni Salmin. Okay.
Kwa hiyo sasa ndo akaniita, nikaenda kule, nilikuwa sijawahi kufika hata kwa Diamond kwenyewe. Ndo nikaenda kumweka dreads yeye zile ambazo umemwona nazo.
Alizonazo Diamond.
Yeah, S2kizzy. Ndo nikamweka.
S2kizzy, okay.
Sasa the way alikuwa anavyofanya kazi na Kizi, yeye alikuwa tayari ana nywele tayari Diamond, na nishaye kumwambia bro, nilikuwa natamani sana siku nifanye naye kazi, nifanye kazi na Big.
Kwa hiyo ulimtumia S2kizzy.
Nishaye kumwambia hivyo, lakini kwa sababu mimi mwenyewe kazi nazifahamu na najua nini ninachokifanya yeye.
Unafanya vizuri.
Kwa sababu kama ingekuwa sijui nisingekuwa naye mpaka leo, asingekuwa anatusupport, tusingekuwa naye mpaka leo, lakini ndio hivyo, kipindi kile alikuwa na nywele zile za rangi nyingine zile. Kwa ndo nikambadilisha zile zile.
Kama za S2kizzy za sasa hivi. Okay.
Wakati wa kutoa ndo nilimtoa.
Zile haukufanya wewe.
Zile alifanya South Africa.
Ina maana wewe ulifanya za Quavo zile.
Yani zile za mwanzo, zile za mwanzo nilikuwa namtengeneza pia.
Zile wanazomuita Quavo sasa hivi.
Sijamweka mimi lakini nilikuwa namtengeneza pia. Hata ukienda kwenye account yake kuna video ambayo kaiposti logo yangu kabisa inaonekana. Sema sio logo yangu watu wengi hawaijui ila mimi ndio ile ndo logo yangu.
Sasa inabidi ufanye mambo watu waijue bana.
Kwa ndo hivyo nikaanza kufanya naye kazi hivyo mpaka naanza kutoa ile atapita ile, ndo nikamtoa dreads zile ndo akawa na nani kawaida.
Kibiashara. Subiri kwanza. Kwenye tamasha la Pasaka wewe ulihusika kwa namna moja ama nyingine muonekano wa Diamond Platnumz?
Tamasha la Pasaka ya juzi.
La mtoko wa Pasaka ile ambayo alitrendi sana na jinsi alivyonyoa, alivyomweka.
Hapana, mimi yeye Big ana kinyozi wake yani.
Ah, okay.
Kwa kinyozi wake wa muda mrefu.
Okay.
Kwa ndo hivyo alimnyoa.
Alivyomnyoa ni nywele ambazo
Sio mimi, yeah. Mimi nahusika tu kwenye dreads peke yake.
Okay.
Kwa nilivyomtoa baada ya kipindi kama Ramadhani hivi ndo akaniambia nataka kurudisha tena dreads.
Baada ya kupita Ramadhan.
Akasema nitakuita uje kunirudishia nywele, ndo nikamtafutia nywele, tukatafuta nywele fulani hivi ambazo ni nzuri. Ndo zile pale, ndo zile ambazo nilimweka.
Ndo zile ndefu zile. Wakati unakutana na Biggie kwa mara ya kwanza, niambie situation hiyo ilikuwaje?
Yaani nilikuwa naogopa kwa sababu yule ni mtu mkubwa, si unajua.
Ulikuwa unaogopa nini sasa?
Unaogopa tu yani kwa sababu ni mtu ambaye yule ni icon. Kwa hiyo the way unavyofanya naye kazi watu wengi wanamwangalia, anaenda kwenye show, nywele zimefixiwa vipi, zimekaeje, zimekaeje, zimekaeje.
Kwa ulikuwa unaogopa kufanya naye kazi yeye au unaogopa maneno ya waja?
Yaani namuogopa tu the way yeye alivyo, alafu ndo mtu mkutana naye siku ya kwanza, hujawahi kukaa naye, hujawahi kufanya naye chochote. Kwa hiyo anakuamini kwa sababu yule watu wengi wanamwangalia. Ni msanii mkubwa Afrika hapa, watu wengi wanamfuatilia na sehemu nyingine pia za dunia watu wengi wanamfuatilia. Kwa hiyo the way wanavyomwangalia, kama unafanya naye kazi inabidi uwe makini sana, kwa sababu yeye anaenda kwenye show, umemweka nywele zikitoka, sio, umeelewa?
No.
Lakini mimi tangu nilipomweka nywele hajawahi kutoka hata siku moja. Ndo zile pale nywele ambazo unamwona nazo, ndo hivyo mpaka leo.
Na Biggie baada ya kufanya naye kazi kwa mara ya kwanza, baada ya kumtengeneza nywele kwa mara ya kwanza, alikwambia nini? Baada ya zile nywele sasa anataka zingine, alikwambia nini? Kwamba feedback ya nywele za mwanzo.
Ali wakati mwanzo, wakati nilipomweka zile nywele za mwanzo, nilipomtengeneza usiku, nilipomaliza kumtengeneza S2kizzy, baada yake yeye sasa nilivyombana, mimi mwenyewe nilikuwa nasubiri feedback kwa sababu kwenye kazi zetu hizi za sanaa za mikono watu wengi huwaga wanakuwa wako makini sana, wanajua kabisa wewe unajua huyu hivi hivi. Kesho yake lakini mimi alinitafuta kwa nikabidi niende tena. Kwa hiyo from that day mpaka leo.
Yaani umemtengeneza usiku, ulivyomtengeneza S2kizzy kesho akakutafuta yeye.
Kesho yake yani nilivyomtengeneza S2kizzy kwa Diamond pale na yeye alikuwepo, kwa hiyo nikamtengeneza na yeye pale pale. Kwa hiyo kesho yake akaniambia njoo umuone.
Uende kufanya nini sasa wakati umemtengeneza?
Nikamtengeneza kwa sababu nilikuwa anapenda nywele zikae waves zile kipindi kile. Kwa sasa ndio hivyo nikaenda kesho nikamrekebisha kwenye show ile ya Ramada pia nilikuwepo naye.
Ramada ni ile ya mwezi wa 12 na Zuchu?
Nilikuwa naye ile mpaka naingia mwezi wa kwanza mpaka naanza kufanya nyimbo ya Tapita, kwa hiyo inabidi abadilishe muonekano. Nikabidi nimtoe. Kama kuna video ile ambayo ili trend kidogo ile ndo zile dread ambayo alikuwa anamtoa. Nilivyomtoa na za sasa hivi hizi ndo nikamweka tena kwa mara nyingine.
Wasiwasi wako wa kufanya kazi na Diamond Platnumz sasa hivi ni upi?
Diamond anapenda watu ambao ni very creative. Yani kama mtu anataka kufanya kitu fulani, labda yani huyu jamaa ana akili, yani the way unavyofanya naye kazi unakuwa uko makini. Tofauti watu wengine sawa tunafanya nao kazi, lakini kwa sababu yule ni yani sijui nisemeje, lakini ni mtu ambaye ni anavijua vitu, yani sio kama swala la nywele, yani vitu anavijua.
Yaani vitu vingi.
Yani anajua yeye. Anaelewa na anaelewa kabisa, unajua kabisa hivi vitu ni kweli.
Okay.
Yeah.
Na wakati Diamond amekuja na zile nywele, watu alitrend sana mtandaoni, wakaanza kusema Quavo, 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 Quavo. Yaani wanamfananisha na Quavo, na juzi Alikiba alisema bwana mdogo Quavo, akahisi kabisa anamsema Diamond Platnumz. Wewe baada ya kuona zile nywele zina trend, nini kilikujia kichwani?
Yani mimi ni stylish ambaye nahusika kwenye hair. Mimi na watu wengi nawafuatilia. Naweza nikafanya kitu wewe usijue mimi namlenga nani. Si umeelewa? Ila mimi najua mimi ndo nimeweka. Mimi najua nimemlenga nani.
Wewe ulimlenga nani kwa Mondi?
Lakini sio huyo. Kwa sababu watu kuna wasanii ambao wapo nje huko. Wasanii wapo wengi.
Quavo ni wa nje pia.
Ni wa nje lakini sio Quavo, kwa sababu Quavo hana nywele type kama zile. Nywele za Quavo ni nyingi. Sio umeelewa? Nywele za Quavo ni nyingi tofauti na zile ni extension. Sio umeelewa? Kwa hiyo unamweka mtu kutokana na yeye mwenyewe kichwa chake kilivyo, Na the way anavyotaka, nashauriana kwa sababu unaweza kawa anataka kitu fulani, anataka kuweka hivi, afu yeye labda kichwa chake kimekaa hivi, labda muonekano wake uko hivi, uko hivi, uko hivi. Kwa hiyo lazima mjadiliane, mkubaliane, tunaweka nywele kwa sababu nilimweka nywele fupi ikawa kama ziko vizuri, nikazitoa nikamweka zile nywele ndefu.
Wewe ndo ulisema haziko vizuri au yeye alisema?
Tunashirikiana mimi na yeye kwa sababu tunaangalia muonekano wa vitu vingi baadaye. Atapiga picha, ataenda kwenye show, atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi. Kwa hiyo sasa sisi wabongo wana kazi tu ya kuanza kuongea tu wakati wa vitu ambavyo wao havijui. Sio, umeelewa? Sasa wao walitakeje? Yaani just imagine ingekuwa ni wewe, walitakeje? Aeke nini kichwani?
Kwa hiyo ulikuwa unachukia wanavyomuita Quavo?
Yaani inakuwaga sio kitu kizuri yani. Yaani inakuwa kitu ambacho unaona kama ni watoto wa bongo hatujui kitu tunakopi au tunafanyeje, hamna hicho kitu hapo. Sio wenyewe bongo tunajua vitu, tunaelewa, tunafuatilia vitu, tunamweka mtu muonekano kutokana na yeye alivyo.
Okay.
Sasa mtu ukishaanza kumfananisha na mtu fulani afu huyo mtu hayupo hivyo, inakuwa sio kitu kizuri. Mimi mwenyewe kinakuwaga kinanikata, yani kwa sababu umemchukua muonekano wa mtu fulani, hamna. Dreads dunia nzima hakuna mtu ambaye hapendi dreads katika entertainment.
Oh, yeah.
Hakuna mtu ambaye hapendi.
Na Diamond mwenyewe baada ya kuitwa Quavo na nini, kuna chochote alikwambia wewe?
Hapana, hajawahi kuniambia. Yeye ni mtu tu yeye yuko busy tu na mambo yake, hana muda wa kuanza kufuatilia sijui. Ana
Kwani wewe ulikuwa unaogopa wanavyomuita Quavo, unahisi atakumind?
Hamna, mimi hainiathiri chochote ila kwa sababu ni binadamu wanaongea, kwa hiyo inabidi tu uwezi kuwanyamazisha, waache tu waendelee kuongea, ila maisha ya watu wengine bado yanaendelea. Sasa wewe una kazi ya kuendelea, unaongelea watu. Kuna watu wanapoteza muda, wanaenda Instagram, wanakaa pale, wana comment page za watu, hawana kazi za kufanya. Wewe una mtu ambaye unamcomment wewe, ana maisha yake, anafanya mambo yake, unaenda kucomment. Yeye haimpunguzii chochote, maisha yake yanaendelea. Kwa hiyo yani wabongo sisi tushazoea yani kuongea tu tushazoea kawaida.
Muda ambao unamtengeneza nywele Big mara nyingi huwa anapenda kufanya nini? Muda huo yani ndo ametulia, wewe unamtengeneza nywele kichwani.
Sasa inategemea na moment kwa sababu sometimes naweza kumtengeneza labda tupo location, naweza kumtengeneza labda yuko kwake.
Yeye anakuwa anafanya nini? Okay. Akiwa nyumbani?
Labda studio, muda mwingi labda yuko na ni studio tu.
Akiwa nyumbani anafanya nini? Labda anaangalia Instagram, ana nini?
Ni studio na inakuwaga tu labda ana rekodi ngoma hivyo. Yeah.
Sasa si ni moment ambayo wewe unamtengeneza nywele? Yaani unajua mi kama nikikaa natengeneza nywele, nachezea simu sana. Napenda kucheza game.
Sasa mimi hapa muda mwingi ambao namkutaga anakuwaga yeye yuko studio. Anarekodi.
Kwa na rekodi huko nasuka abu na wewe.
Anarekodi huko namtengeneza. Sasa si simple tu.
Hiyo inakuwaje?
Si simple tu anarekodi akimaliza. Sasa kwani kurekodi inachukua muda?
Yaani mimi nazungumzia moment ambayo wewe ndo uko kichwani unamtengeneza. Yeye huko anakuwa amekaa ametulia tu anasinzia, anapiga story, anafanya nini?
Yaani anapiga tu story na watu wengine ambao ni familia yake.